Niwaambie siwaambie, wakati tunamaliza mwaka tunataka kufunga kila kitu tupumzike. Nikawaambia kwamba siwezi kumaliza mwaka pasipo kwenda Kigoma. Akasema mwaka mpya raha yake ukae nyumbani na familia, mtulie ndani. Nikasema kama familia nitaenda nayo familia nzima Kigoma. Nikawaambia potelea pote, lakini Kigoma lazima nifike. Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Nikamwambia Kigoma kuna upendo unanisubiri, lazima niufuate. Wangapi wanataka tuendelee? Wanasema tuendelee, kama mikono juu nione. Weka mikono juu nione. Alafu shusha chini, inyanyue juu. Shusha jambo fulani, anakuambia wewe huwezi kufika popote. Kweli sio kweli? Wakiona unaimba wanakuambia kuimba utaimba na Diamond afanyaje? Mwambie kila mtu kaandikiwa kuimba. Kweli sio kweli? Wangapi wana ndoto ndani? Kama una ndoto ya mafanikio, ndoto naziona kweli. Naziona kweli. Sasa niwape siri moja. Siri ya mafanikio hakuna kitu chochote ndugu zangu, ni kufanya kazi. Kweli sio kweli? Alafu unapofanya kazi ukiona maneno yanakuwa mengi, matatizo yanakuwa mengi, manake unafanikiwa sana. Mafanikio ndio yanaanzaga hapo. Ili uweze kuwa nyota, uweze kung'aa, lazima giza lije na ndio nyota uione. Kweli sio kweli? Sasa likija giza, wewe unaogopa, sasa utang'aa vipi? Utaweza kung'aa mbele ya jua? Kwa hiyo tusikubali watu tukatishe tamaa. Kuna watu walikuwa wanaongea kwamba alipoingia Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wakawa wanadanganyana eti usawa umekuwa mgumu. Uongo sana. Kweli sio kweli? Watu wanakatishana tamaa. Kuna watu zamani walikuwa washaanza vitu vya mdondo, siku hizi vitu vya mdondo hakuna, ni kufanya kazi. Kama nakumbuka zamani walikuwa watoto wa viongozi walikuwa wanatutambia sana mtaani. Kweli sio kweli? Ila siku hizi tunaheshimiana. Kweli sio kweli? Zamani ilikuwa watu wanapiga dili za ovyo ovyo, wakija mtaani wanatutambia kwa sababu wana hela za ovyo. Lakini sasa hivi tukifika mtaani tunaheshimiana. Kweli sio kweli? Kwa hiyo misingi aliyotengeneza ni kwamba fanya kazi ndio ule, sio kapiga dili uje unitambie mimi, haiwezekani. Kama tuna aso tuase wote, kama tunapata tupate wote. Kweli sio kweli? Na mimi niwahakikishie ndugu zangu, tukifanya kazi tunaweza kufanikiwa. Na mimi nikitazama hapa naona macho ya watu wengi ambao wanaweza kufanikiwa, mengi sana. Ndugu zangu, mimi ni mtoto kutoka hapa Kigoma, na wakati naanza shughuli zangu walisema huwezi, hauwezi, hauwezi, ila mpaka sasa hivi niko Dangote baba lao. Wakati unaingia usawa Magufuli, wakaniambia eti ndo muda wako umeisha, wakasema eti nitafeli. Nikamwambia wakati huu nyinyi mnadhani mimi nitafeli, eti kwamba usawa mgumu, mimi naonesheni usawa sio mgumu. Nikafungua lebo ya WCB, kweli sio kweli? Nikafungua redio, kweli sio kweli? Nikafungua TV, kweli sio kweli? Na sasa hivi tuonekana live, wanatusikia pale wanatazama wote live. Wakati huu wa Magufuli, kweli sio kweli? Afu wakati huu wa Magufuli nikaja Kigoma, kweli sio kweli? Ina maana watu mtaani wana roho mbaya, waongo watu wa. Na wakati huu wa Magufuli nimekuwa na hela nyingi sana. Istoji iliyokuwa hapa hela nyingi sana. Nikasema pote la pote nitatoa, watu wangu wa Kigoma wafurahi. Sasa kama usawa mgumu hii tungetengeneza vipi? Hivi vitu vyote vimetoka Dar es Salaam vingi, kuna vingine vimetoka Mwanza. Msimu huu wanaosema wao ni mgumu, hakuna kitu kigumu. Watu wanapenda kuwekeana husda na roho mbaya. Watu wakiona wanafanikiwa wanachukia sana. Kama wewe ni kama mimi unachukia watu ambao wana wivu, weka mkono juu. Wenye wivu waambie, kama upendi watu wenye wivu weka mkono juu. Kama unaamini utafanikiwa weka mkono juu. Weka mkono juu afu peleka kushoto, kulia, mashariki, magharibi. K-Town. Mwidiwe. Mwidiwe. Au siku ishabadilika tayari.
Sitoacha kuwashukuru sana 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 kwa support yenu. Siku zote nitakuwa nawashukuru kwa upendo mlionionyesha leo na tangia nimefika, lakini pia nitahakikisha kwamba mkoa wa Kigoma siuangushi. Okay, subirini basi sasa. Atakuja, ngojeni kwanza. Halima Kimwana C. Kigoma. Unajua zamani sisi watu kutoka Kigoma walikuwa wanatuonaga ni watu si wa shamba, sio walikuwa wanatuonaga vipi. Lakini sasa hivi wanatukubali sana. Na hata watu wengine ambao hawatoki Kigoma, kila mtu ajifanya kutoka Kigoma. Lakini yote imetokana na namna sisi wenyewe hatukujiweka nyuma, tulihakikisha tunaweka ukigoma wetu mbele, lakini pia kushirikiana na watu tofauti tofauti, si ndio? Kwa hiyo tusikatae tunapotoka, si ndio? Lakini kingine, wana Kigoma, mimi leo nafikisha miaka 10 tangia niingie katika sanaa. Miaka hii 10 imenisapoti sana. Nikasema siwezi kwenda kuisherehekea miaka hii 10 popote, lazima niende nyumbani. Nikasema nitaenda nyumbani nikaimbe, nicheze nao, wafurahi mpaka wachoke, ndio mimi nishuke stejini niondoke. Wakasema Kigoma wamekusubiria kwa hamu sana, wanataka ufike, itabidi uweke kiingilio kikubwa kweli kweli. Nikawaambia sina roho mbaya hiyo. Nikasema nitafika, sitaki shilingi 10 kumtoza mtu. Mimi naenda nyumbani, nataka wanangu nyumbani wafurahi. Mnafurahi mfurahi? Nikamwambia kwamba kile kiingilio ambacho pengine wao walitaka kulipa, kwa sababu nilikuwa napigwa simu na watu wengi tunataka tulipe, nikasema msilipe. Iko kiasi, naomba mnisaidie mkakitoe sadaka, si ndio? Kama ulitaka kulipia 5,000, kama ulitaka kulipia 10,000, nenda sasa hivi. Kama Muislamu peleka msikitini, kama Mkristo peleka kanisani, peleka sadaka, alafu muombe Mwenyezi Mungu, mwambie nisaidie sadaka yangu hii ikawaponye wote wanaumwa hospitalini, hata wale ndugu zetu na familia ambao wametangulia mbele ya haki, basi sadaka hii ikawapunguzia adhabu za kabri, na ikiwezekana waende peponi kabisa kupitia sadaka hii. Huo ndio binadamu, kweli sio kweli? Sio shehe. Tuendelee au tusiendelee? Lakini nikasema kitu kimoja, siwezi kwenda nyumbani na mimi mtoto wa Kiislamu bila kufanya vitu vya Kiislamu nyumbani. Tukajenga nini? Tukajenga nini? Na sasa hivi tunajenga madrasa sasa tunazimalizia. Hii yote haikuwezekana kwa sababu yangu, ila kwa sababu ya support yenu nyinyi kwenu mimi. Support yenu kwangu mimi. Band, are you ready? Mimi nataka leo niimbe na nyinyi tufurahi kwa pamoja. Si ndio?
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye mitandao ya kijamii, YouTube, huduma mbalimbali za Google.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.